Nilichofurahi ni kwamba umenipatia bei ya mfuko wa simenti kutoka hapa kwenda kwa wale mawakala wakubwa, kwamba mfuko mmoja wa simenti wa 32.5 mnauza shilingi 13,300 hapa kiwandani kwenda kwa nani? Kwa distributor, si ndio?
Ndio.
Na huu wa 42.5 mnauza kwa shilingi 13,800, na kwamba kule chini kwa malengo, kwa bei hii maana yake tutegemee kwamba simenti inatakiwa icheze kati ya shilingi 14,500 na 15,000 kwa mlaji wa mwisho, kwa maana ya mnunuzi ambaye anaenda kuitumia kwa ajili ya shughuli zake. Sasa sisi tuchukulie hiyo ya 15,000. Niseme mtu yoyote ambaye anauza sasa hivi simenti kwa bei ya zaidi ya 15,000 kwa wananchi, huyu ni mlanguzi. Narudia tena, mtu yoyote yule anayeuza simenti sasa hivi kwa wananchi kwa zaidi ya shilingi 15,000, huyu ni mlanguzi, na kwamba anachofanya ni kuhujumu maendeleo ya wananchi, ni kuhujumu uchumi wa nchi yetu. Hatupo tayari kumwacha aendelee kufanya upuuzi huo. Simenti ipo, nimepita mwenyewe hapa kiwandani, nimejiridhisha uzalishaji unaendelea kwa kiwango kile kile, supply iko vile vile. Changamoto ni kwamba demand imeongezeka, lakini kuna sura inayoonyesha kwamba viwanda vingine vimepunguza uzalishaji au vina changamoto ya uzalishaji. Sasa kwa sababu hapa ndani ya wilaya yetu tuna kiwanda kikubwa kabisa cha Twiga kinachozalisha tani 6,000 kwa siku, sitegemei ndani ya wilaya ya Kinondoni kuwe na changamoto ya supply ya simenti, na sitegemei.